Ndugu waandishi wa habari na wananchi kwa ujumla, tunaendelea kutoa taarifa za miaka miwili au siku 730 ambazo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa madarakani tangu alipokuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mafanikio makubwa na kazi kubwa ambayo ameweza kuifanya katika miaka hii miwili. Nichukue nafasi hii kuendelea kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa jinsi ambavyo kila sekta hakuna kilichosimama. Leo tutaeleza kama ambavyo utangulizi umesema wilaya ya Chamwino kiasi, na baadaye tutaenda kwenye sekta ya maji. Ndugu zangu, ndugu waandishi wa habari, mkoa wa Dodoma unazo wilaya 7 ikiwemo Dodoma, Kondoa, Mpwapwa, Kongwa, Chamwino, Bahi na Chemba, na ina halmashauri 8. Kutoka hizo wilaya inaongezeka halmashauri kutoka Kondoa, halmashauri ya Kondoa. Na katika wilaya zote 7 halmashauri kubwa au wilaya kubwa ni wilaya ya Chamwino yenye ukubwa wa kilomita za mraba 8,056, tarafa 5, kata 36, vijiji 107 na vitongoji 812. Na tunafahamu kuwa katika wilaya ya Chamwino kumekuwa na ujenzi kubwa wa muhimili mkubwa wa serikali, yani Ikulu, ambayo kama ambavyo tumesikia iko kwenye hatua za mwisho kabisa sasa za ukamilishaji. Lakini katika wilaya ile katika miaka miwili hii kumekamilishwa hospitali ya Uhuru ambayo pia inaendelea kufanya kazi na kutoa huduma, lakini pia viko vituo vya afya katika maeneo mbalimbali ya wilaya na miundombinu mingine. Lakini niseme sana kuhusu mpango unaoendelea sasa wa kuimarisha kilimo ambao Mheshimiwa Rais wetu amedhamiria kufanya kilimo kweli kuwa ni tegemeo la kiuchumi kwa Watanzania na sisi wana Dodoma. Katika wilaya ya Chamwino liko bwawa kubwa inaitwa bwawa la Membe ambalo linaendelea na ujenzi, limegharimu shilingi bilioni 10.9 na lina uwezo wa kutunza maji lita bilioni 12 na uwezo wa kumwagilia ekari 8,000 ambazo zipo tayari katika pembeni mwa eneo linalojengwa bwawa. Haya ni mapinduzi makubwa katika kilimo yanayoenda kuleta uhakika wa chakula na biashara kwa wananchi wa mkoa wa Dodoma na maeneo mengine ya Tanzania. Lakini tukija kwenye sekta ya maji, pia Mheshimiwa Rais amefanya mambo makubwa sana katika miaka miwili hii ambayo iko madarakani, na upatikanaji wa maji au uzalishaji wa maji kutoka katika mkoa wa Dodoma umeongezeka kutoka mwaka 2020-21 mpaka 22-23 tunavyoongea sasa, wastani wa lita 61.5 milioni hadi kufikia 67.8 milioni. Ongezeko hili la uzalishaji limetokana na kukamilika miradi mipya ya maji yenye thamani ya shilingi bilioni 9.14. Wateja wa maji safi wameongezeka kutoka wateja 54,124 mpaka kufikia 72,795 ambao ni sawa na ongezeko la asilimia 34.49 za upatikanaji wa maji. Lakini pia kuna jambo kubwa limetokea. Ukiuliza mara nyingi mamlaka za maji huwa wanasema kuna kitu kinaitwa maji yanayopotea, unaccounted for water. Sasa upotevu wa maji anapoingia madarakani Mheshimiwa Rais ulikuwa ni asilimia 39.1, lakini upotevu huo umeshuka sana mpaka kufikia asilimia 8.3. Kwa hiyo zile asilimia zingine sasa hivi ni maji ambayo yanatumika ambako huko nyuma yalikuwa yanapotea. Hii ni kazi nzuri na kubwa kutokana na yeye kutoa fedha za kuimarisha miundombinu ya maji na kufanya upotevu wa maji umepungua. Lakini pia maduhuli yameongezeka kutoka wastani wa shilingi bilioni 1.6 mpaka kufikisha sasa hivi bilioni 2.3. Upatikanaji wa maji safi umeongezeka pia kutoka asilimia 42 mpaka 87 kwa halmashauri ya Chamwino, lakini pia kutoka asilimia 44 mpaka asilimia 88 kwa halmashauri ya Kongwa, Lakini pia upatikanaji umeongezeka kwa wilaya Bahi kutoka asilimia 37 mpaka asilimia 95. Nimeyasema haya kwa sababu tunafahamu ilani ya Chama cha Mapinduzi inatuambia mpaka kufika 2025 upatikanaji wa maji uwe ni asilimia 85, na ukiangalia wilaya hizi tatu zimeshavuka lengo lile la ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa upande wa RUWASA, upatikanaji wa huduma ya maji vijijini kwa mkoa wa Dodoma umefikia wakazi 1,393,167 ambao ni sawa na upatikanaji wa maji asilimia 65.1. Aidha, RUWASA imepokea jumla ya kiasi cha shilingi bilioni 21.5 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maji. Kumekuwa na uendelezaji wa vyanzo vya maji, uchimbaji wa visima na ujenzi wa mabwawa kwa kutumia vyanzo vikuu. Kumekuwa na uchimbaji wa visima virefu 34 katika mkoa wa Dodoma. Kumekuwa na ujenzi wa mabwawa mawili ya maji katika mkoa wa Dodoma, ujenzi wa miradi 10 ya maji inayotumia mtandao wa bomba ambayo sasa hivi imekamilika. Uzalishaji wa maji umeongezeka kutoka wastani wa lita milioni 61.5 mpaka kufikia lita milioni 67.8. Ongezeko hili la uzalishaji limetokana na kukamilika kwa miradi mipya ya maji yenye thamani ya shilingi bilioni 9.14. Upatikanaji wa huduma ya maji vijijini kwa mkoa wa Dodoma umefikia watu asilimia 65.1 kama ambavyo nimesema. Na tunafahamu lengo la serikali lile nililolisema, bado iko miradi mingi ambayo inaendelea kwa sasa ambayo tunategemea itatufikisha kwenye ile asilimia 85. Ili kuwa na uhakika wa kilimo, serikali imeendelea kujenga miradi ya skimu za umwagiliaji. Nimeisema moja ya Membe, lakini nyingine iko katika wilaya ya Mpwapwa ambayo unagharimu shilingi bilioni 27, na bwawa hilo litakuwa na uwezo wa kuchukua lita bilioni 92 na kumwagilia ekari 20,000. Haya ni mafanikio makubwa pamoja na lile la Membe eneo la Chamwino. Ndugu zangu wanahabari, sekta ya maji ni sekta muhimu. Mipango mikubwa ipo ambayo itasemwa na wataalamu wetu ya kuhakikisha jiji la Dodoma linapata maji kwa asilimia aidha 95 za kwenye ilani au 100 kabisa. Lakini pia vijijini juhudi mbalimbali zinaendelea kuhakikisha upatikanaji maji kwa wananchi wa Dodoma inaendelea kuimarika. Nimpongeze sana rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi hii kubwa na dhamira yake ya dhati anayoifanya ya kuhakikisha Watanzania wanapata maji. Maji ni uhai, kwa hiyo tuendelee kuyatunza, tuendelee kuyatumia kwa makini. Huwa nasema mtu mmoja ana uwezo wa kuoga lita 5 na lita 20. Sasa kwa nini uoge 20 kama una uwezo wa kutumia lita 5? Ndugu zangu, niwashukuru sana na niwatakie wakati mwema na niwahakikishie kupitia Mheshimiwa Rais wetu serikali iko vizuri. Asanteni sana.